Naitwa Asha Mtiti aka Dada Nye. Bwana shemeji, tulikuozesha mke, hatukukuozesha ngoma kwenda kuipiga. Upo tena ndugu yetu, uongee naye vizuri. So uongee naye kwa makelele kama konda dada anaitabilia. Alafu mkeo kazoea maisha huru. So umbanebane kama kuku kala mchele wa mjumbe. Hata akirudi usiku amelewa, umzoee tu, maana ndo maisha alolelewa. Na tukisikia umempiga, tunakuloga. Unajua kulogwa? Tunakuloga kilogo kilogo, tunakuloga. Narudia tena na tena na tena. Tulikuozesha mke, so dada wa kazi nyumbani, shughuli mkasaidiane. Nguo zako fua mwenyewe, nguo zake atafua mwenyewe. Upo hapo? Mkila chakula kila mtu anaosha sahani yake, mkinywa chai kila mtu anaosha kikombe chake. Alafu mdogo wangu mume anaonekana mkavu huyu, ukaishi naye kikamanda. Tena uwe makini, akiacha hela ugali matembele hamna kumpa tendo la ndoa. Tena siku hiyo uwe naye makini, ulale naye na bisibisi chini ya godoro. Akizingua unampa ya macho. Kesi nitakuja kuamua mimi. Upo? Tena wewe hakikisha ndugu yetu anakula anashiba. Siku kama una hela kula bora umlishe nyumbani, so mwache na njaa. Na huku mtaani kwetu kila wiki kuna vigodoro. Umruhusu awe anakuja kukesha. Narudi kwenu nyinyi mawifi. Kaka yenu sasa hivi kaoa. So mnakuja kujazana hapa kama kuna msiba. Kama mmemisi mpigieni simu. Kama mna shida taka kumuona, nendeni Facebook mtaona picha zake. Kama mna shida ya hela, nendeni benki mkakope. Sio kuzaliwa tumbo moja ndio iwe nongwa. Kama zamani mkiwa mna shida mnamuomba kaka yenu, sasa hivi kama mna shida mkamuombe Mungu. Mpo hapo?